Leo ukauliza nani wowote nani mtu anakia mazoezi uambie Kindoki ni goalkeeper waje, atakwambia sasa ni ya balaa balaa. Unasikia? Waamini tunacheza na Kindoki. Kindoki tokea tulianza nani mechi alifanya kosa mbili tu ya goli hii yenye kwa responsibility yake ya goli mbili. Sasa washabiki wa Simba siasikia hata mara moja wanasema ule goli alipigwa goli 10 afukuzwe. Mlishasikia? Eh? Ulisikia Kindoki anamuingiza goli 10? Eh? Au kuingiza Kindoki goli 10. Sasa ule walimfunga goli 10. Anapigwa 5 Kongo, anapigwa 5 kule. Siko mingi. Sababu gani waseme ni kosa goalkeeper? Washabiki wa Yanga tunjo Kindoki wakamuingiza goli, ni kosa Kindoki. Eh? Sasa ule anapigwa goli 10, siasikia hata nani mmoja anasema ule goalkeeper wa ovyo bwana, wamfukuze. Sababu gani? Sikusikia hata mara moja mwe waandikaji au mwe wa journalist. Mnauliza watu wa nani? Mnauliza coach wa Simba. Sasa washabiki wa Simba wanasema anapigwa goli 10, sababu gani uko unaendelea kumchezesha? Eh? Ulisikia? Wewe ulimuuliza coach wa Simba vile? Au kumuuliza sababu gani? Goalkeeper wake anapigwa goli 10, au muulize coach sababu gani uko unaendelea kumchezesha huyo goalkeeper? Kindoki anafungwa goli 2 kwa machi karibu 7, unasema Kindoki. Haina maana. Unasikia? Kama watu hawajui pia wakae nyumbani. Wakae nyumbani. Haiko sema wanamuingiza goli ni goli kosa goli. Goli wa Simba wanampiga goli 10. Hakuna hata kosa moja ni kosa yake, na anafungwa goli 10. Eski ilikuwa kosa yake? Haina kosa yake. Unasikia? Kindoki anaweza kumuingiza goli sio kosa yake. Kosa inatoka kwa beki, inatoka kwa defense wengine. Unasikia? Sasa wale washabiki wenyewe kusema vile waambie wakae nyumbani. Anawaambia kama mechi ya kesho itakuwa mechi kubwa, mechi nzuri sana. Na mechi ya kesho hatuko sawa vile mechi tulicheza kipindi ya kwanza. Sababu mechi ya kipindi ya kwanza tulitoka Morogoro wiki mbili ya matayarisho, na ile wiki mbili tulifanya Morogoro hatukuwa tayari. Ligi yetu tulianza ku mechi ya 7 ya 8 ndio timu inaweza kuwa vizuri. Me tulicheza Simba mechi ya 5 tulikuwa hatuyakuwa vizuri. Me hii ya kesho hakuna nani yoyote. Tuko mbele ya ligi, tuko na pointi mingi, hatuna pressure yoyote, hatuna pressure yoyote. Sie tulianza ligi hii kwa kuona matatizo ilikuwa na timu, mambo yote ilikuwa kwa timu. Tuliona kama mwaka huu tukakuwa watano, wa sita, ni vizuri sana kufatana na matatizo timu ilikuwa nayo. Unasikia? Hatukuya sema tunacheza ubingwa tutoke wa pili. No, tulianza ligi yetu kwa kusema kama tukafika tukamaliza watano au wa sita ni vizuri. Tunajua magumu, tunajua matatizo yetu, ila sasa sababu gani twende na pressure kwa kujua kama objectif yetu wakati huyu iko tena juu sana kushindia objectif yenyewe tulifanya mwanzo wa mwaka. Unasikia? Tuko vizuri, tuko na point kama 30 na ngapi kwa matimu yenyewe inatufuata. Okay? Tuko vizuri, tunaenda bila pressure, tukawina kesho ni furaha kubwa. Wakati wina hakuna chochote kinatupatia nani matatizo. Tukafanya draw, no problem, no problem. Donc washabiki wakuje kesho wengi, wajaze muwanja. Watatoka na furaha, timu itacheza vizuri sana kufuatana na match tuliocheza ile ya nani ya kipande ya kwanza.